Safari ya watu hawa na mifugo yao itafanya udhani kuwa wanaipeleka malishoni au mnadani, lakini sivyo. Na licha ya afisi ya gavana wa kaunti ya Baringo kutokosa wageni siku baada ya siku, mifugo hii ilikuwa wageni wake leo hii. Wakazi wa mji wa Kabarnet wenye vichinjio waliandamana bila kusaza mifugo yao, wakaipeleka kwa afisi ya gavana wa Baringo Benjamin Cheboi, wakilalamikia hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kuongeza ada ya vichinjio.
Tunataka hii serikali yetu ya Baringo County watu angalie tu, waangalie hii maneno, wapunguze hiyo fee kidogo, ndio sisi tuendelee kukula. Sawa, tuko na school fee.
Mbuzi hakuna kupata pesa. Faida unapata shilingi 100, mara saa zingine hakuna kitu.
Maafisa wa usalama wakakabiliwa na jukumu la kudhibiti msongamano wa watu na mifugo hiyo.
Washuaenda ongeze viti yao peke yao. Najua lazima wakae na watu kwanza, waseme kama wakuje slot waseme tuweke aje na aje na hivi.
Wanadai vichinjio vyao havina maji na stima.
Hii ni karibu mwaka 5 sasa imepita, hii shida ikikua.
Kuwepo kwa masanduku ya kubebea nyama kulithibitisha kauli yao kuwa baadhi ya wakazi wa Kabarnet huenda wasipate kitoweo cha nyama kuanzia leo iwapo serikali ya kaunti hiyo haitaimarisha mazingira yao ya kufanyia kazi.
Naweza chinja mbuzi moja, na hiyo mbuzi moja naiuzia reserve, na kuuzia reserve siwezi kukomboa gari nibebe nayo mbuzi moja. So kenye iko nachukwanga ndoo naiweka, lakini sasa wamefika kiwango ya kuwa wanataka kulipisha hata hiyo ndoo shilingi 50.
Wakazi hao na mifugo yao walishinda hapo kwa saa kadhaa, lakini gavana hakujitokeza kusema nao. Kwa wafanyabiashara hawa itakuwa hasara iwapo watasusia kazi yao, lakini huenda ikawa afueni kwa mifugo hawa, kwani kuvuja kwa pakacha huwa ni hasara kwa mchuuzi na faida kwa mchukuzi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.